Mfahamu Feisal Salum Abdallah, hazina ya soka kutoka visiwani Zanzibar. Mwandaaji ni Sheha Sheha na mimi ni Kire Junior. Katika mtaa wa Mikunguni Zanzibar, alizaliwa kijana mwenye ndoto kubwa na upendo wa ajabu kwa soka, Feisal Salum Abdallah anayejulikana na wengi kama Feitoto. Alikuja duniani tarehe 11 Januari mwaka 1998. Tangu akiwa mdogo, Feisal alikuwa na kipaji cha kipekee uwanjani. Alikuwa akisukuma mpira kwa ustadi wa hali ya juu, akiwanasa wapinzani wake kwa mbinu za kipekee. Feisal alijiunga na timu ya vijana ya mtaa wake ambako aliendeleza kipaji chake. Wakati rafiki zake wakicheza kwa raha, Feisal alikuwa akijituma kwa bidii kila siku, akifanya mazoezi magumu na kufuata maelekezo ya makocha wake. Nidhamu yake na mapenzi yake kwa mchezo vilimsaidia kung'ara kuliko wenzake. Kufikia mwaka 2017, Feitoto alikuwa tayari amejipatia umaarufu mkubwa wa kimtaa na alikuwa na ndoto za kuwa mchezaji wa kimataifa. Aliitwa na timu ya taifa ya Zanzibar Heroes kushiriki katika michuano ya CECAFA. Alijituma kwa uwezo wake wote na kuisaidia timu kushinda mechi kadhaa na muhimu. Feisal hakuwa tu mchezaji bora, bali pia alikuwa ni kiongozi wa kikosi, akiwahamasisha wachezaji wenzake na kuwatia moyo. Mwaka mmoja baadaye, Feitoto alipewa nafasi ya kujiunga na timu ya taifa ya Tanzania. Hii ilikuwa ni hatua kubwa sana katika maisha yake. Hapa ndipo alianza kuonyesha safari yake moja kwa moja ya kuwa mchezaji mkubwa Afrika Mashariki. Mbio zake, upigaji mzuri wa mipira na ustadi wa kucheza kiungo vilimfanya awe mchezaji wa kutegemewa. Ushindi katika michuano mbalimbali ulidhihirisha uwezo wake. Feisal aliendelea kupanda chati, hatimaye alijiunga na klabu ya Azam FC. Hapa alikuwa kiungo tegemeo na akaendeleza kipaji chake hadi viwango vya juu zaidi. Katika fainali za Kombe la Mapinduzi ya mwaka 2025 alifanikiwa kufunga bao lake la kwanza kwa timu ya Zanzibar dhidi ya Tanzania Bara, ushindi uliokuwa ni wa kihistoria. Feisal Salum kwa jina lake la kipekee alianza kucheza timu ya Young Africans Sports Club kabla ya kuanza safari yake ya kuelekea Azam FC. Katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara, Feitoto alikuwa kiungo muhimu kwa timu yake. Alifanikiwa kufika fainali nyingi na kushinda tuzo nyingi za mchezaji bora mara kwa mara. Uwezo wake wa kuchukua mipira na kufanya pasi bora ulimfanya awe mchezaji muhimu katika timu yake, na hii ilimfanya kuheshimiwa kuwa kama mchezaji bora zaidi katika ligi hiyo. Misukosuko aliyoipata kutoka Young Africans kwenda Azam FC ilileta mabadiliko makubwa sana katika maisha yake. Feisal alianza misukosuko yake na Young Africans mwaka 2022 wakati timu yake ya zamani Young Africans haikuwa tayari kumwachilia. Hii ilikuwa na mabadiliko makubwa ya kihistoria na baadhi ya watazamaji walikubali kuwa alifanya uamuzi sahihi. Feisal alilazimika kulipa kiasi cha shilingi milioni 112 ili kuvunja mkataba wake na kufungua njia ya uhamisho wake. Ilimchukua muda mrefu, lakini mnamo mwaka 2023 Feitoto alisaini mkataba wa miaka miwili na Azam FC. Mbali na kuwa mchezaji bora, Feitoto alijulikana kwa tabia yake njema na upendo wake katika jamii. Alijitolea kusaidia vijana wa mtaa wake na kuwapatia mafunzo ya soka, akiwa mfano mzuri wa kuigwa. Feisal aliamini kuwa ndoto zinaweza kutimia kwa bidii, nidhamu na upendo wa kweli kwa kile unachokifanya. Hadithi yake ni ushuhuda wa jinsi ndoto na bidii zinazoweza kumtoa mtu kutoka mitaa ya kawaida hadi kuwa nyota wa kimataifa. Feisal Salum Abdallah ni kielelezo cha mafanikio, uthabiti na azma isiyoisha. Mwandaaji ni Sheha Sheha, mimi ni Kire Junior.